Tunaendelea na ushuhuda. Basi hiyo siku tulilala na hakukuwa na sauti yoyote. Tukaamka asubuhi, tukaendelea na kazi zetu kama kawaida. Alafu huyu tajiri wangu sasa akaja akanichukua, nikaenda kule kwake. Tukaenda sasa kule kwa tajiri wangu sasa. So kufika huko wakasema itabidi watakuwa wananiacha hapo, wanaenda kazini, lakini wananiacha chini kwa mama ya huyu mama ya tajiri wangu mume. Maana sisi tulikuwa tunaishi huko juu na mama ya tajiri wangu mume huwa anaishi huko chini. So lakini geti ziko tofauti. Sasa kaa ikifika asubuhi kama wanaenda kazini saa 1 hivi, haya naamka na watoto tunashuka huko chini, tunaenda tunalala huko mpaka ile time watoto wataamka kama ni saa 4 ama saa ingine tukifika wale watoto wameamka, ndio hivyo ni basi. Na huku pengine ulilala saa 8 usiku tena labda hata haukulala, maana hao watoto nalala nao mimi na mama yao hatashughuliki kabisa, yaani hashughuliki kabisa. Hata akasikia mtoto analia, yeye hataamka aje aulize mtoto shida ni nini, mbona analia. Hakuwa hivyo kabisa. Mtoto atalia, wewe ndio utamjua mtoto ni mgonjwa, wewe ndio utajua. Yaani kuna zile mashine ile ya kuninio ya kama mtoto anakohoa ama anashindwa kupumua, kuna ile mashine nilikuwa nimefundishwa, naweza nikachanganya dawa na nikamwekea. Nadhani tunaijua ile unachanganya maji na Ventolin na nini ile, alafu unamwekea ile kitu kama ile oxygen ile unamwekea. So nikawa nimefundishwa hata hii kuangalia temperature nikawa pia nimejua. So mambo mengi nilikuwa nimejua, hata najua mtoto akiwa hivi natakikana dawa fulani nimpatie, hata sikuwa nauliza maana walikuwa wamenifundisha. So mtoto hata akilia mama hatashughuliki, ni mimi tu ndio namwangalia, ndio naangalia hawa watoto mpaka ifike asubuhi, ndipo akiamka nije nimueleze mtoto alikuwa na hivi na hivi, nikamfanyia hivi na hivi. Sasa watoto walikuwa kama ni wangu. So ikifika yeye akitoka kazini anakuja anakula, anaingia analala. Mimi ndio nichunge watoto mpaka nijue wamelala vipi. Sasa ikawa ni ikifika asubuhi ndio tunashuka huko chini kwa mama yake. Sasa siku moja yule mama ya yule bosi wangu mume akaniambia, wewe ni Mkristo ama ni hii dini yetu? Nikamwambia mimi ni Mkristo. Akaniambia, oh, unaona hata yule dereva yule wa tajiri wako yule alikuwa Mkristo na tulimbadilisha. Unaona, unajua nini? Ukiingia kwa hii dini yetu huwa kuna vitu unapewa. Unapewa pesa, unapewa hizi maalmasi, unapewa vitu vingi kama nguo nini, unapewa vitu vingi. Mbona wewe hukubali? Si ukubali tu tukubadilishie dini alafu upate hizo zawadi. Nikashangaa sasa. Nikasema sasa kwani hata kama ni kubadilisha dini, kwani lazima upewe vitu? Nikawa najiuliza kwa roho yangu. Akaniuliza, ni utakubali nimwambie tajiri wako? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kukubali. Siongei kwa ubaya wenye ambao mko na hii dini nyingine, siongei kwa ubaya, lakini kulingana na uamuzi wangu wa moyoni sikuwa niko tayari kuamua kusilimu, sikuwa nimeamua. So nikamwambia hapana, mimi siwezi. Alinibembeleza huyo mama, akasema kuna vitu vingi huwa unapewa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi, mimi nimeokoka na nimeokoka, kwa hivyo mimi sitabadilisha dini. So yule mama Uzuri, lakini yule mama hakukasirika, maana huko nyuma nilikuwa nikielezewa na huyu mama wa tajiri wangu mke, alikuwa akiniambia yule mama ni mbaya. So alikuwa akiniambia kila wakati huyo mama ni mbaya, ukifika huko mama ana choyo, sijui mama, mambo mengi walikuwa wananiambia. Lakini mimi nilikuwa nikifika, huyo mama ananiambia nenda ukaangalie kama kuna kitu yoyote huko itakufaa, uchukue chochote kile upike ule. Haya, sasa nikifika hapo natayarishia watoto na mimi naangalia kile nataka, nitapika nikule. So mimi nikawa naona vitu viwili tofauti. Nikija huko wananiambia yule mama kule ni mbaya. Unaona, nikifika kule naona vitu tofauti. Sasa nikawa nashangaa mbona inakuwa hivi. Lakini mimi ule ubaya ambao alikuwa akimsema yule mama, mimi sikuwa ninauweka kwa akili ama ninauweka, sikuwa ninamuonyesha kwamba kuna kitu ama sikuwa namuonyesha kwa vile ni mbaya na mimi nitamfanyia ubaya, hapana. So ilikuwa watoto kama watakuwa wamekaa hapo na nyanya yao, though watoto hawa wa Kiarabu hawasikii kabisa, yani hawasikii, unakosa hata time ya kwenda chooni, hata time ya kula unaweza ukala huku umesimama, unaona. So nilikuwa nikiwaacha hapo na hao na huyu nyanya yao, alafu mimi naenda naangalia kama kuna vyombo ni vichafu, naosha haraka haraka, kama jikoni ni kuchafu naosha na nini, nafagia na mop namaliza, alafu narudi nakuja kuangalia watoto. Sasa yule mama akawa ananipenda kabisa, yani akawa ananipenda yani mpaka yani akikuona tu anakusalimia kwa heshima, tena anakupea mkono kabisa, akuulize unaendelea vipi, kazi ni vipi, watoto ni vipi. Yani nikawa ninashangaa kabisa, nasema huyu ndiye anasema ni mbaya na yule ambaye anajisema ni mzuri. Sasa hayo matendo yalikuwa yamebadilika, ya huyu yamerudi kwa yule, kwa yule yamerudi kwa huyu. Unaona, yule ambaye anaambia mwenzake ni mbaya, yeye ndiyo mbaya, anaambia mwenzake ni mbaya. Sasa mimi yule mama nilimchukulia tu vizuri kabisa, yani vizuri, kwa maana hata alikuwa ananipenda. Yeye alikuwa kila mahali popote hapo kwa kiti ananiambia kaa, yani sahani yoyote ile, hata anaweza, kwa mfano tumeenda hivi ghafla na tumepata wanakula, anaangalia kule mahali hakuja mtu hajakula, anachukua tayari sahani hapo hapo yao, hiyo sahani zao labda wamepanga hapo, anakupakulia tayari, anasema haya kula. Yani alikuwa na utu ambao hata mimi ulikuwa unanishangaza nikisikiza na vile ambavyo nilikuwa nikiambiwa. So tukaendelea tu kuishi, maisha yakawa mazuri na yule mama. Tunapanda juu jioni wakitoka kazini, tajiri wangu, tunashuka chini. Siku moja nikaja nikamwambia huyu tajiri wangu, nikamwambia mimi muda unaenda ukifika na nafikiri mimi nitaenda nyumbani. Akaniambia hapana, mimi nahitaji ufanye nini, uongeze muda. Nikamwambia kama unataka niongeze muda basi na mshahara pia je utaniongeza? Akasema mimi nitakuongeza, utaniambia chenye unataka. Nikamwambia okay, ni sawa. So nikaendelea. Kumbe huo wakati akiniambia nisiende alikuwa na mimba tena. Huku nalea watoto wawili, huku ana mimba tena. Sasa mimi sikujua. Nilipokuja nikajua na mimba nilijuta, manake alikuwa tayari tumeshaelewana. Sasa nilipotaka kubadilisha akakataa. Basi maisha yakaendelea hivyo. Siku moja tukawa tumeenda kwa huyu mama tajiri wangu mke. Kufika huko yule mwenzangu sasa akawa amewaambia anataka kufanya nini, anataka yeye amechoka na hataki tena kufanya kazi, kwa hivyo ataenda. Hata hiyo siku nakumbuka alikuwa amejam kufanya kazi. Sasa nilipofika ndipo akanielezea, akaniambia mimi sitaweza kuendelea na kazi, nahitaji niende nyumbani saa hii, kama watanilipia lini lini, lakini mimi saa hii nimechoka, nataka niende. Basi wakaniita wakaniambia wanataka mtu wa kazi. Mimi nikaona yale maisha pale vile yako, nikasema hapana, Nikamwambia huku kwetu hakuna, kulifungwa. Niliwaambia hivyo kulifungwa. Lakini si unajua watu wanatumia simu tu. Wakatafuta na wakapata kuko wazi. Sasa wakapata mfanyaji kazi wa huku kwetu. Wakapata mfanyaji kazi wa kutoka kwetu Kenya. Nikaambiwa tumepata, hata tunamlipia tikiti aje. Nikasema Mungu msaidie. Huyo anayekuja Mungu msaidie. Lakini kumbe walikuwa wananidanganya, walikuwa wanasema tu, maana huyo mwenzangu ndio akaniambia unaona hawa hawaruhusiwi kuchukua mfanyaji kazi, maana hawa si nilikwambia waliua mfanyaji kazi, kwa hivyo hawaruhusiwi, hawakuchukua. Labda waliambia yule, kuna huyu kijana aliyenisaidia wakati ule mtoto amechomeka, babake huyo, yani mkwe wake, huyo ndiye ambaye alikuwa anasimamia huyo msichana. Sasa yeye ndio alijifanya ni yeye ndio anataka mtu wa kazi, unaona. Haya basi tukaendelea na maisha. Baada ya muda kidogo, yule msichana wa kazi akaja. Alivyokuja, mimi sikuwa, nilikuwa niko kwa tajiri wangu. Nilikaa tuseme kama siku mbili ndio nikaja. Kufika tukaonana, tukasalimiana, basi tukaendelea na maisha. Sasa nikawa nikipata ka time namueleza story kidogo ya maisha ya pale. Nikipata ka time namueleza kidogo. Yule mama alikuwa hataki nikae na yule msichana. Alikuwa hataki kabisa, hataki kutuona pamoja. Hataki. Hata kama chakula imepikwa, yani imepikwa chakula, tuseme kulikuwa na party, kumepikwa chakula hivyo ama kimetoka nje chakula, si huwa kama sisi wafanyaji kazi tunachukua chakula tunakula sote pamoja. Huyo mama alikuwa hataki kabisa. Anasema mmoja akikaa kitchen, mwingine anakaa sitting room. Hata yuko tayari mimi ni kule huko sitting room, huyo mwingine akule kitchen. Sasa maisha yakawa yanaendelea, lakini nikipata ka chance kama ametoka namuelezea maisha ya pale. Namshukuru Mungu maana pia yeye alikuwa ameokoka, hata yeye ni mwimbaji. So alikuwa na Bible yake, nikawa namuomba. Sasa mimi niko huko juu na watoto. Kwa mfano kama nimeenda kulalisha watoto, yeye bado ana kazi. Nachukua Bible nasoma, ninaomba, ninalala. Haya, na yeye akimaliza kazi anakuja, anachukua Bible, anaenda anasoma huko nyuma. Nikamwambia, nikamweleza kila kitu, nikamwambia huwa unaficha vitu zako kama hizi atachukua atatupa. So akawa naye anasoma kujibaiba huko. Haya, akimaliza analeta juu, anaenda analala. Basi ikawa hiyo ndio maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Sasa yule msichana alikuwa na shida, alikuwa na asthma, lakini nasema yeye mwenyewe ni kama ambaye ilikuwa imeisha. Na alivyokuwa anakuja huku aliambiwa na atafanya kazi, kuna watu watatu peke yake, baba na mama na mtoto. Hivyo ndivyo alivyoambiwa yeye naye. Kufika huku ni familia ya watu 10 na alishangaa. Nikamwambia hivyo ndivyo maisha na hivyo ndivyo tunaambiwa huko nyumbani, lakini mwisho wa kuishia ukija huku unapata mambo ni tofauti. Alikuwa akilia kila siku, maana huo wakati alikuja wakati wa Ramadhani, ilikuwa inakaribia hiyo Ramadhani. Yaani joto, jua alikuwa ni kali. Ile jua ile ya saa 11 imetoka, hiyo ndio jua ilikuwa. Sasa ininio kazi, ukiamshwa ni hivyo spidi, hakuna muda wa kupumzika. So alikuwa anaumwa tu kila wakati, yani anaumwa kila wakati anaumwa. Sasa akawa kuna ile sijui inaitwaje inhaler sijui hiyo ndio alikuwa ikianza anajipulizia, ikianza anajipulizia. Sasa ilivyoisha pale kulikuwa kuna kijana wa huyo mama pia.
Pia naye ana huo ugonjwa sasa alikuwa nazo. Sasa ikiisha naenda tunatafuta, tukipata tunampea, anatumia hiyo. Namshukuru Mungu, tukaendelea na maisha, tukaendelea na hiyo Ramadhani. Kazi nyingi. Huyo msichana nilikuwa namuonea imani, maana alikuwa akianza matatizo. Yaani nikifikiria hiyo matatizo ya huo ugonjwa, alafu na hayo mambo ambayo yako kwa hiyo nyumba, anasema mimi ningejua ni hivi mimi nisingekuja tena. Sahi mpaka miaka 2 mimi si nitakufa huku. Nikamwambia hautakufa, Mungu yuko pamoja nawe. Sasa yeye alikuwa na simu, walikuwa wanampa kwa masaa, so wakimpa kama vile namwambia ingia YouTube, nataka kusikia gospel. Yaani miaka inakaribia 3 hujasikia wimbo wote wa Mungu, hujasikia neno la Mungu. Yaani ni ile tu nilikuwa tu nikikariri, maana nilikuwa mwalimu wa Sunday school, so nilikuwa nikikariri vitabu vile ambavyo nilikuwa navikumbuka, so ninakariri alafu ninakifafanua mimi mwenyewe, nashukuru. Lakini alivyokuja yule sasa ndio nikawa niko na ka chance kakunenea kusoma Bible. Nikamshukuru Mungu. So ikawa ninasikiliza gospel. Mwanzo nyimbo ambazo nilikuwa nikizisikiza wakati huo ni huyu Solomon Mkubwa, nyimbo zake ndio nilikuwa nikisikiliza. Basi maisha yakaendelea. Kuna siku yule mwenzangu huyo Mkenya sasa, ile asma ikamwangusha. Sasa nikasema Mungu msaidie, maana alikuwa huko nyuma, mimi nilikuwa sijaona, yani sijaona ikiwa serious kama hivyo. Huwa tu ninasikia lakini sikuwa nimeona. Though huko nyuma kuna wifi aliaga kwa sababu ya hiyo, lakini si wifi wa tumbo moja na bwanangu, cousin yao aliaga kwa sababu ya hiyo asma, lakini mimi nilikuwa sikuwa naamini kama hiyo ni kitu inaweza ikaua. Sasa unaona, hiyo siku akaniambia Christine, mimi nasikia vibaya. Nikamwambia hizi vyombo. Sasa mimi nilikuwa naangalia watoto, namwambia hizi vyombo huku nyuma ziache, mimi nitaosha. Wewe osha zile za kule mbele, maana za kule mbele ni hizi ndogo ndogo tu, hizi za chai chai nini na nini hizi na keki hizi na vijiko. Sasa mimi namwambia zile vyombo kubwa kubwa, masufuria nini, masahani, kila kitu aniachie huko nyuma, mimi nitamsaidia, nitaosha. Maana hali yake nilikuwa naiona. So nilikuwa nahitaji sana kwa karibu na yeye, kwa sababu nikimuona nahitaji kumwambia pumzika, wacha nakusaidia. Hivyo ndivyo nilikuwa nikifanya, namwambia pumzika, mimi nitafanya. Unaona? Sasa hiyo siku akaniita akaniambia pana, mimi nasikia vibaya. Nikamwambia achana na hizo vyombo. Kwani akaniambia kuna kazi nilikuwa nimeambiwa nikafanya. Nikasema hiyo kazi nitaenda kuosha huko ninio, hizi room za wanaume hizi, zile ambazo wanakaa wakikunywa chai na ninio na kahawa zao, hizo room ndio alikuwa ametumwa aende akaoshe huko, aoshe choo, afagie, yani unafagia na ile mashine alafu aoshe choo. So nikamwambia mimi nitaenda, lakini wakikuuliza usiseme kama niko wapi, maana wakijua mimi ndio nafanya hiyo kazi pia itakuwa shida. Unaona, watoto walikuwa wako sitting room na babu yao hapo. Nikaenda haraka haraka. Sasa mimi nimemaliza muda, ninaelewa unaanzia wapi unamalizia wapi. Wageni ndio lazima wafanye hivi lakini sisi ambao tulikuwa tu ni wenyeji, pia mimi nilifundishwa na huyo niliyempata, ile unapitia pitia tunapitia pitia tu hivyo. So nikaenda nikafanya fanya nikamaliza nikarudi. Nilivyorudi nikampata mwenzangu hata yuko hali ingine ambayo hata si haikuwa nzuri. Sasa nikakumbuka kuna ile mashine ambayo huwa na natengenezea wale watoto wakiwa wanakosa pumzi ama wanakohoa, kuna ile dawa huwa unaweka.
Huwa naibeba kila wakati. Hiyo ilikuwa kama mtoto wangu. Hatuendi mahali bila kuibeba, lazima hiyo nitaichukua. Na nikikosa kuibeba hiyo gari, hata kama tulikuwa tumefika karibu kufika, tutarudi. So nikawa niko nayo, na hizi kuna hizi mask hizi nilikuwa niko nazo, si mask hizi za kuvaa, zile za kuwekea, sijui kama zinaitwaje, zile za oxygen zile. Nilikuwa niko nazo, yani ziko ni stock ziko. Kuna mfuko nilikuwa naweka hizo vitu zote. So nikatoa ile ya watoto nikatoa, nikamwekea nyingine, nikaweka, nikampimia dawa, nikamwekea. Sasa ndio akawa anapata ile nini, anapata hiyo oxygen na hiyo dawa inaingia kidogo, akatulia. Nikamwambia sasa tulia, usifanye kazi yoyote, huyu akija kikuuliza mwambie unasikia vibaya, mimi nimesema nitakusaidia watoto wakilala. So nikamshukuru Mungu pia, maana hiyo hali haikuwa nzuri. Basi nikalalisha watoto, nilipomaliza nikashuka chini nikasaidia. Ukumbuke hapo kuna kupikwa daku tena, maana ni Ramadhani hiyo tunapika daku, lakini yule mwenzetu ndio alikuwa anapika. Kama mimi nilikuwa basi nikusaidia saidia tu hizi vitu vidogo vidogo, alafu na huyo alikuwa sasa ni yule wa kusafisha. Sasa nikamwambia tulia, tukapika daku tukamaliza. Huyu msichana huyu ambaye nilimpata anapika, mimi najaribu kusafisha, yani kule mahali ambako tulikuwa hatujasafisha nafika nasafisha namaliza, ili wakikula wakimaliza tu tumebakisha tu yani kusafisha hiyo sitting room, manake watakuwa wamekula, alafu tumalize na hiyo kitchen kuosha vyombo tuwe tushanini, lakini kule kwingine kote niwe nishamaliza. So nikasaidia tukamaliza, tukapeleka chakula hiyo wakakula, tukamaliza kazi, tukalala. Kufika asubuhi nikamuuliza unasikiaje? Akaniambia kidogo nina nafuu, lakini sijui kama nitashinda vipi. Nikamwambia basi itabidi umwambie huyo mama ili usipewe kazi nyingi. Akasema okay, ni sawa, nitamwambia. Akamwambia. Lakini huku hata ukasema mgonjwa, huku hata ukasema mgonjwa ni neema tu, yani wewe ulipata mahali pazuri watakushughulikia. Mtu anasema ni mgonjwa mpaka yani unamuona wewe mwenyewe huyu ni mgonjwa. Yani alikuwa amejilaza chini kabisa na hajatandika chochote, kujulisha huyu mtu amechoka, na mtu naambiwa toka, nenda huko juu kasafishe. Yani nilisikia tu machozi yananitoka, nilisikia machozi yananitoka. Yeye mwenyewe aliamka akakaa, machozi yanamtoka, alilia, machozi tu yanatoka. Nikasema Mungu, Mungu tusaidie. Haya, nikasema hapa nikiongea nikisema mimi ndio nitafanya itakuwa vita pia, wacha aende. Alafu huyu mama kama ameingia ndani huko anaangalia TV, mimi nitaenda nikamsaidie, alafu nishuke mimi wa kwanza nimwache yeye. So alivyoenda huyo mama, alivyoingia ndani, mimi nikafanya jitihada mpaka nikaenda nikamsaidia, nikarudi. Kitu ingine ya kushangaza, nguo amezipiga pasi, zimepangwa vizuri kwa wardrobe. Yaani hao watoto na ni wasichana wakubwa, wamemaliza hata university, wamemaliza, wako kazini. Nguo wanatoa zote, umepiga pasi, umekunja vizuri, umezipanga, zinatolewa zote, zinamwagwa hapo chini, wanamwaga. Ukifika na ndio hizo nguo umezipandisha tu sasa hivi huko juu, na mtu alikuwa anatafuta kitu, basi si hata bora akuulize tu, akwambie umepiga pasi nguo fulani hivi nilikuwa ninahitaji, angalau tu uende ukamtolee. Hapana, yaani anachukua mwanzo huko mwisho wardrobe mpaka huko anatoa tu, na kama umezihang zinatolewa zote. Jamani hawa watu, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie tu. So hiyo siku ikapita. Siku ya tatu, hiyo siku ya tatu sasa, hiyo ndio ilikuwa na matatizo makubwa.
Maana huyu mwenzangu kufikia kama saa 12 walikuwa washamaliza kufuturu, walikuwa washamaliza. Alianzwa na hiyo kukwama hiyo pumzi sasa, kukwama pumzi. Akaenda huko nyuma, nikampa hiyo ninio, nikamtengenezea hiyo mashine, hiyo dawa nikampa na kimashini tu kile kidogo, nikamwekea huko nyuma, akajiwekea mwenyewe. Ilivyoisha ile dawa, nikaenda nikachukua. Haya, nikamwambia basi jitulize, akajituliza kidogo. Baadaye akaniita, vile anaongea ananiambia, Christine, mimi leo nimefika mwisho. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia naumwa, siwezi. Nikasikia tu machozi yanatoka. Yaani machozi yalikuwa yanatoka tu yenyewe nikimwangalia. Hawezi kupumua. Vile yani anapeleka kichwa juu hivi. Hakirudi, pumzi hazishuki. Na zikishuka zinashuka kwa shida. Akijaribu kuvuta hivi navyo kwa shida. Mimi nikatoka mbio. Nikamwambia huyo mama, nikamwambia yule ni mgonjwa. Yule mwenzetu kule hapana ni mgonjwa, hali aliyo hapana ni ngumu. Akakuja yule mama akamwangalia. Akasema umemtengenezea dawa ukampa, ukamwekea hiyo mashine umemwekea. Nikamwambia ndio nimemaliza tu sasa hivi. Na sasa hii ndio hivyo. Akaniambia wacha nikamwangalie basi kama bwanangu atampeleka hospitali. Akaenda kufika kumwambia bwanake. Sijui bwana alikuwa ametoka, sijui alikuwa yuko amepanda juu kwa room yake, hata sikuelewa mimi, maana nilikuwa huko. Sasa mimi nilikuwa huko na huyo mwenzangu nikiwa nimemshikilia, ninalia. Nikakumbuka mbona nilie nisimuite Mungu. Sasa nikaanza kuongea, sikuomba, yani unajua kuna kitu kinakuweza kufanyika ghafla, ukashindwa hata kuomba, kufunga macho kuomba, ukawa unaongea tu, lakini unaongea ukimuita Mungu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa. Ananiambia mimi nimefika mwisho. Nimefika mwisho mimi Christine, nimefika mwisho. Nikamwambia hapana, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja nawe, hautakufa huku. Mungu usikubali, Mungu usikubali. Sasa nilikuwa nasema tu hivyo, Mungu usikubali roho ya huyu mwenzangu, na sitataja jina, roho ya huyu mwenzangu usikubali Mungu, roho hii itoke, usikubali, najua si wakati wako huno. Nikawa ninaongea, nikawafata tena. Huyo mama hata amekaa anaongea, ananinio na simu tu, sijui anaenda wapi, akienda wapi, anafanya mambo yake. Nikaenda nikamwambia, mnajua yule kule ni mgonjwa. Wakatoka wote wakaja wakamwangalia. Ni nini ni nini hao wasichana wanauliza uliza. Nikamwambia huyu mtu ni mgonjwa. Wakarudi, kila mtu amekaa mahali kwake. Nikasema hapana, leo hapa naona watatu sote wawili. Nikamfuata huyo mama, nikamwambia mama, unajua yule mtu kule anasikia nini? Ama mnataka afia kule? Nikasema hao hapana, hawatasaidia. Nikatoka nikaenda, nikawa napanda kwa yule kijana aliyenisaidia yule wakati ule. Nikaenda kufika katikati nikampata nafunga mlango anashuka. Nikamwambia haraka, yule mwenzetu kule anakufa. Akasema kwa nini? Nikamwambia ameshindwa kupumua. Haya, tukaambatana, akaja paka hapo akamwangalia, akamfuata mama yake akamwambia, yaani nyinyi tena mko sawa kweli? Yule msichana wenyewe kule anakufa, nyinyi mko hapa kila mtu na simu yake na hamshughuliki. Ndio yule mama akaja. Kufika hapo sasa namwangalia tena huyo mwenzangu, yani kila kiungo sasa hata kimelegea. Yani hajiwezi kabisa, hata hajifahamu. Ndio yule mama akasema sasa baba yenu sijui ameenda kulala, alafu na huyu mvulana ambaye ndio angempeleka hospitali sijui amelala. Sasa ni nani ambaye atampeleka hospitali? Jamani, hawa watu roho zao sijui kama ziko vipi. Mimi nilimfuata huyo kijana ambaye alikuwa amelala, nikamwambia amka umpeleke yule mwenzetu kule, yuko hali mbaya na ukichelewa atakufa.
Maana ile hali ambayo yuko si nzuri. Akaamka naye akaja kufika, akasema okay, ni sawa, wacha nika. Akamwangalia akasema oh, wacha nikavae. Akakimbia akaenda akavaa. Kuja hapo sasa, haya ninio, nani ambaye ataenda na yeye? Wanauliza, anawauliza hao ndugu zake, ni nani ambaye ataenda na yeye? Manake wanasema mimi naangalia watoto na yule mwingine naye kulikuwa na watoto wengine wawili anawaangalia. Kwa hivyo nani ataenda nao? Ataenda na yeye isipokuwa ni hao dada, yani hawa watoto wa huyu mama ndio waende naye. Kila mtu anasema sijui mimi nafanya nini, sijui mimi nafanya nini. Huyo mvulana hata akaweka ufunguo wa gari akaweka hapo kwa meza. Sasa mlikuwa mnaniita na hakuna mtu ataenda naye, mimi ndio nitaenda naye, mimi naweza kwenda naye mimi. Akaweka hiyo ufunguo hapo. Nikasema mimi nitaenda naye. Nikamuinua, nikamshika, nikamuinua. Maanake yeye alikuwa ni mdogo, hata bado ni msichana. Nafikiri alikuwa na kama 48 kgs hivi ama 50. Nikamuinua, nikamshika, nikaweka mikono yake kwa nini, kwa mabega yangu. Nikaenda naye mpaka ndani ya gari, nikaingia, nikakaa. Wanasema sasa nani ataenda? Huyo atoke, hawa nani ataangalia watoto? Nilimwachilia hapo kwa kiti, nikatoka nje, nikasema nitaenda naye mimi huyu. Kama hakuna mtu wa kuangalia hao watoto, wacha wabaki. Sasa tajiri wangu alikuwa amelala, akaamka. Hakuwa amelala, alikuwa yuko huko juu. Alikuwa yuko huko juu. Akasikia hiyo makelele makelele, akashuka akaja. Akasema unaenda wapi? Nikamwambia nampeleka huyu hospitali. Na watoto nani ataangalia watoto? Nikamwambia uhai wa huyu mwenzangu ni muhimu kuliko watoto. Wale watoto hawana shida yoyote. Ni mtu tu kuangalia. Kama huyu mfanyakazi mwenzetu hata waangalia, wacha wabaki, mimi nitaenda na huyu. Alifunga mdomo. Alifunga mdomo na akageuka huyu akaenda akakaa. Mimi nikaingia ndani ya gari. Ndio kukatokezea, maana huyu mama ana watoto pacha wawili wasichana. Wakasema basi tutaenda pia sisi. Ndio wakaingia kwa gari sasa. Sasa tukiwa hapo ndani ya gari tunaenda hospitali. Tukifika hapo hospitali tunapata sijui kumefungwa, sijui ni wakati wa kuomba, sijui tukifika pale. Maana ilikuwa ni ile inakaribia ile saa 2 ile. Mpaka tunatoka ilikuwa ni hiyo maombi. Yaani nilisema basi leo Mungu asipoingilia kati hapa sijui nitafanya nini. Sasa huyo mwenzangu akaniambia, huyo mgonjwa ananiambia simu yangu, ananiambia password ya simu yake, ananiambia simu yangu password yake ni hii, mimi sita make. Utatafuta jina fulani la babangu, utawambia chenye kitakuwa kimefanyika. Lakini hivyo anaongea hivyo na anaongea kwa kama dakika 5. Hiyo kuongea, kuniambia, kutamka hiyo neno password, anaongea kwa dakika 5. Nikasema hapana, nikamwambia hapana, usiniambie. Wewe mwenyewe ni utapona na wewe mwenyewe ndiye utatoa hiyo testimony kwa wazazi wako. Hakuna kuniambia eti mimi ni sita make, unichukue hizi namba upigie watu wangu, usiniambie. Yaani nilikuwa nalia, lakini nikasema Mungu, ninapotoa machozi hapa, huyu mwenyewe ambaye ndio anaugua, yani itakuwaje? Nikasema hapa sina silaha isipokuwa ni jina lako tu wewe Yesu. Nilienda nikimuita Yesu ndani ya hiyo gari. Nilienda nikimuita Yesu, machozi yanatoka, ninamuita Mungu. Ninamuita Mungu. Ninasema Mungu mtangulie. Tulizunguka hapo, tukazunguka kutafuta hospitali. Zimefungwa kwa sababu ya maombi. Mpaka bahati, yani walivyomaliza, ndio tukapata ingine hapo. Ile kufika tu, alikuja akachukuliwa tu juu kwa juu. Yani nashukuru Mungu, alichukuliwa tu juu kwa juu. Tukaingia, nikaingia na yeye kufika huko, akawekwa kwa kitanda. Kitu ya kwanza, hata hawakuuliza chochote, walimwekea tayari hiyo nini, oxygen. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza. Ndio wakauliza huko wanaandika haya, lakini hazikuwa zile hospitali zile za ghali, yani ni hizi hospitali tu za kawaida. Wakamfanyia fanyia hapo, ndio yani wakamwekea hiyo oxygen na kumpima pima haya, wakauliza, ndio akaeleza, na mimi nikaeleza, nikamwambia chanzo, lakini tumempea dawa fulani huko nimemwekea. Wakasema ni sawa. So akapata kitanda, ikabidi alazwe.
Basi mimi sasa nilivyomuona amelazwa, nikawa huku nazunguka zunguka nikiomba, nazunguka nikiomba, zunguka nikiomba, namwambia hapa ulipo usilie, mwite Yesu. Si unajua sisi tumeokoka. Basi yeye hata hawezi hata kutingisha hata kichwa. Namwambia ni macho tu, namwambia najua unanisikia vizuri sana, hapa ulipo mwite Mungu. Mungu ndiye atakayekupigania. Basi akaneneo, akaendelea hapo, nikakaa hapo kiasi kama lisali moja hivi na nusu. Nikaona ni kama anaka ufadhali, anaweza kugeuza hivi kichwa, akageuza hivi. Nikasema sawa, nikamwambia mimi nakuacha hapa, sikuachi peke yako, nakuacha na Mungu. Mungu ndiyo yuko pamoja na wewe. Wacha mimi nirudi nikaangalia wale watoto kule, maana sasa naona Mungu ameanza kutenda jambo. Ndio mimi nikatoka na wale wasichana na huyo mvulana yeye tukambakisha pale, maana walikuwa waniregeshe mimi nyumbani, na wale wasichana hawakukubali kukaa. So nikasema venye iko hali yake si mbaya vile sahihi, wacha tutaenda alafu nyinyi mtarudi. Sasa ndio ile tunataka kutoka, tumefika mlangoni, ndio kukawa kuna huyo mama sasa alikuwa amekuja. Sasa mimi nikaenda na huyo kijana, huyo baba na huyo mama wakakaa hapo kwa muda, ndio wakaa kama yani alilazwa, tuseme alikaa hapo hospitali kama masaa 6 hivi, maana walirudi nyumbani kama saa 7 usiku. Alivyorudi akawa ni ile tu, yani hana nguvu lakini anakaa ufadhali. Mimi nilipofika huko nyumbani nikaingia kwa maombi, nikaomba. Maombi nayo naomba kujificha. So nikaomba, nikamaliza. Nikashughulikia watoto au watoto kumaliza, sikulala. Nikasema sitalala mpaka nimuone. Ndivyo usiku alivyokuja. Sasa ile time ilikuwa imeenda sana. Mimi nikaninio, nikawa nimepanda huko juu. Though sikuwa nimelala, lakini nilikuwa huko juu. Watoto ndio walikuwa wamelala. Sasa nikabaki huko. Baadaye ndio nikawasikia. Nikasikia hao wanaongea ongea huko chini, nikajua ndio hao wamekuja. Basi nikamshukuru Mungu. Kufika asubuhi nilivyoamka, nikamfuata huyo mwenzangu, nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia sasa naendelea vizuri, lakini ananiambia Christine, nilipokuwa nimefika jana nilikuwa nakufa. Yaani mimi tuseme ni kama nimeiona ile kuzimu, ndio ile nimeiona. Nikamwambia usiseme hivyo, Mungu ndiye kimbilio letu. Baadaye sasa nilimketisha nikamwambia, unaona nisingekuwa mimi hapa, sijui kama sahi ungekuwa unasema nini. Maana watu nimeenda, wewe mwenyewe umeona vile walivyokuja wakakuangalia na kila mtu akarudi. Je, nisingekuwa mimi ungefanyaje? Najua Mungu angekupigania, lakini hatua ni nani angechukua hatua dadangu? Sasa nikamwambia mimi hapa natoka, mara nimeenda kwa tajiri wangu nakaa hata wiki nzima ndio narudi. Dadangu, ni nani kwa mfano ikija ikihappen tena, ni nani ambaye atakuangalia? Nikamuuliza, nipe jibu. Sahi nataka jibu, utaamua nini? Akaniambia mimi sina uamuzi, lakini mi naona nitashindwa. Nikamwambia mimi jibu ambalo nilikuwa nataka nikupe, hapa mahali hutapaweza. Kazi za hapa ni nyingi, hupumziki, hulali, na huo ugonjwa wako dadangu. Mimi yani nakwambia afadhali ugeuke urudi. Urudi ukitaka kusafiri utatafuta nchi nyingine uende, ama hata kama ni huku, lakini jaribu mahali kwingine, lakini usiseme kama mimi nimekwambia. Akasema si pia mimi mwenyewe niliona, mimi sitasema. Nikamwambia okay, ni sawa dadangu. So mimi Kaa hiyo siku ya pili, ya tatu, akawa hana neno, anafanya kazi kama kawaida. Sisi tukarudi kule kwa tajiri wangu sasa. Sasa huku nyuma ndio nasikia akawaambia mimi kazi itanishinda. Alivyoongea hivyo sasa, ikawa vita sasa. Sasa ndio anafanyishwa kazi ambazo hata zile za mwanzo ni kidogo. Kila kazi ni yeye ndiye anafanya. Huyo mwingine akaambiwa kazi yako ni kupika tu na kuangalia hawa watoto wawili. Maana kuna mdogo wa tajiri wangu naye alikuwa amezaa na mtoto, alafu kuna mdogo mwingine wa tajiri wangu pia alikuwa na mtoto. Yule ambaye alikuja alikuwa anataka kupiga na ile mashine, nikaishika mimi nikairudisha na nyuma huyo. Huyo alikuwa naye na mtoto. Na huyo baada ya hiyo siku kufanya hiyo kitendo, hapo nilisahau kuambia, lakini nitawarejesha nyuma kidogo. Ile kukasirika ya yule msichana na mimi kukasirika. Huyo mwanamke, huyo ambaye ni mfanyaji kazi mwenzangu, alitoa mdomo ni kama kumlani. Maana alisema huyu alikuwa anataka kuniua. Hata akiolewa, hiyo mimba ambayo atabeba ya kwanza, hata ilea kwa bwanake, atarudi kwao. Nimesema mimi, akasema hivyo. Sasa mimi nami nikachangia nikasema huyu hata kaa kwa bwana, atarudi tu, atakaa huku kwao. Yaani sijui kama ni Mungu alipokea ama ni nini, maana hata nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Alienda kweli kwa bwana, aliolewa na harusi kubwa sana. Alikaa kwa bwana na yeye alipata ujauzito haraka sana. Hiyo mimba haikufika miezi 9. Alikuja nyumbani akakaa, sisi tukawa tunaona labda amekuja kwa sababu ya kujifungua, lakini kumbe huyo bwana huko hata alikuwa amemtoroka. Bwana alikuwa amerudi kwao, alimgoja ameenda kazini, akatoa vitu zake akaenda kwao, akabaki peke yake akingojea bwana atakuja. Bwana hakuja hiyo siku. Siku ya pili yake akimpigia, sijui kama alikuwa ni simu amezima ama ni nini. Haya, ndio naye akapaki vitu zake akarudi kwao, na bwana hakuja tena mpaka alikuja siku alikuwa yuko hospitali anajifungua, akakuja tu kuona huyo mtoto, na ndio kawa ni basi mpaka leo. So huyo mwenzetu alikuwa analea huyo mtoto na mtoto wa huyo mwingine, so alikuwa na watoto wawili. Sasa naambiwa wewe hutafanya kazi yoyote, utaangalia watoto na kupika peke yake. Sasa huyo ndio atafanya kila kazi, asafishe, apige pasi, kila kazi. Alafu sasa si tunajua wale ambao tuko huku wengine tunapitia kama hayo. Hawa unatoa vyombo, unaenda unaosha, unaregesha vyombo, unatoa vyombo, unaenda, yani kula kwao ni hivyo. Vyombo haviishi kuoshwa, vyombo haviishi uchafu, maana wanakula hichi, wanakula kile, unachukua unaenda unaosha, unarudi tena, wanakuita nenda ukapike hiyo, ukapike hivi, ukapike, unawapikia, unawaletea, wanakula, yani vyombo haviishi. Unaona, na ile kuitwa itwa sasa, umeshika hii hujamaliza umeitwa. Yani kichwa inakuwa ni kama unacho kama wazimu vile. Ukienda hivi huyu anakuita, yule anakuita, huyu anasema fanyiwe hivi, huyu anasema nataka hivi. Yani mpaka sasa unachanganyikiwa kabisa, hujui sasa. Unaweza ukasimama tu hivi, unasikia tu ushauti, maana hujui utafanya ipi uache ipi. Hivyo ndivyo kazi zilikuwa sasa. Aliyapitia naye hapo alipo. Namwambia Mungu amwinue, maana sahi ni mwimbaji. Naomba Mungu amwinue mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea na ushuhuda. Mungu atubariki. Bado ushuhuda unaendelea.